Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana mkutano kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na video moja ikimwonyesha mwanadada Elizabeth Michael. Kuna page moja hapa Udaku imeweza kuposti video yake na watu wengi wanasema kwamba Elizabeth Michael sasa hivi ni kama vile akachangamka kweli kweli. Yaani baada ya kuwa amemzalia mwanaume wake Majizo watoto wawili chapchapu, basi ameamua kurudi kwenye maisha yake ya zamani kabla ya kuwa na mtoto. Na hapa sasa hivi wanasema kwamba zamani Elizabeth Michael alikuwa anazuiliwa kutoka kujiachia, yani kwenda sehemu za bata, kwenye starehe, vitu kama vile mume wake alikuwa anamzuia. Lakini sasa hivi tunamuona anakuwa anafunga safari, anasafiri. Kwa hiyo anakoenda kule, kwa mfano alipokuwa ameenda Arusha kule kwa ajili ya shughuli ya kwake Irene Uwoya. Kwa hiyo kuna muda moment pia ambao anaamua yeye mwenyewe kwenda kuenjoy na kukumbushia maisha ya zamani. Na wanasema kwamba jamani, udada sasa hivi anazidi kunoga, anazidi kuwa mzuri. Alafu kitu ambacho amekifanya Elizabeth Michael ni kuzaa haraka haraka. Yaani kama vile Zari the Boss Lady ambavyo alifanya, alizaa haraka, baadaye akaja akatulia, akaanza kulea watoto wake na akabaki kuwa mrembo kweli kweli. Kwa hiyo pia Elizabeth Michael anamuona huko huko kwamba ni mdada ambaye ameamua kuzaa haraka, ameamua kumletea zawadi mume wake watoto wawili haraka haraka bila kusubiri, halafu aendelee na maisha yake mengine tu, ale bata, afanye nini, aenjoy na vitu vingine kama hivyo. Sasa tuangazie video ya kwake Elizabeth Michael na watu wanasema nini hapa baada ya video kuwa imepostiwa.
Kilichoponza kujiona simba kumbe swala. Kilichoponza kujiona simba kumbe swala. Kilichoponza.
Kama kuangalia wanasema kwamba nyie, kiufupi shoga yangu karudi mjini, anashindana na mabinti wa miaka 18, kifuani imepaona, ana watoto wawili lakini yuko vizuri zaidi. Kwamba sasa hivi sasa Elizabeth Michael karudi upya, karudi mjini kama zamani na watoto wawili, lakini bado anaonekana bado yupo kraski, bado yuko vizuri. Ni pesa yako tu. Unajua katika maisha haya unaambiwa siku hizi pesa ndo kila kitu. Wewe fanya kila kitu, ongea, fanya nini, jirushe, jiangushe, lakini kama una pesa jamani, pesa ndio inakufanya uonekane maridadi. Pesa itakufanya uwe vile unataka wewe. Mimi nataka niwe mwembamba, mimi nataka niwe na hips kubwa, niwe na masikio makubwa. Utaweza kuwa tu, kwa sababu pesa haishindwi chochote. Wasema yupo sawa na Paula sasa hivi. Yaani huyu mtoto anazidi kutuchanganya. Ukimwangalia Paula na huyu nani ni wa moto kama sio Elizabeth Michael? Kwanza Paula anaonekana kachoka, ila huyu mtoto anaonekana ni wa moto kweli kweli. Paula sasa hivi yeye anaonekana umri umekwenda, age go, na amechoka kweli kweli. Kwanza Paula sasa hivi hana nyimbo tena, na katika mastaa ambao watakuja kuchuja haraka, basi Paula ni wa kwanza kabisa. Ni binti ambaye ataenda kuchunda muda si mrefu na sura yake itaonekana ni ya kizee kabisa. Basi kwamba sitaki mimi jamani. Hapo Lulu ana watoto wawili lakini bado ni binti. Sasa Paula akizaa atakuwaje? Si ataonekana ni bibi kabisa, tena bibi wa umri uliokwenda. Kwa hiyo huyu mtoto hongera zake. Basi kwamba Paula bwana aise. Basi kwamba mbona Paulo tena jamani. Basi kwamba du, yaani utadhani sio mke wa mtu, jinsi ambavyo anajiachia kanavyoishi fresh mno, mpaka mimi mwenyewe nakatamani kangekuwa ni kapisi kangu, basi ingekuwa ni vizuri zaidi. Majizo atakufunga. Majizo ametumia gharama nyingi sana kuhakikisha Elizabeth Michael anakuwa uraiani, lakini pia Elizabeth Michael anamfanya kuwa mkewe. Majizo alijitoa baada ya kuona Elizabeth Michael akafungwa akaenda gerezani, akawa anapambana kwelikweli. Ikafikia mpaka hatua mwanaume alipitia changamoto pia kukamatwa, kuwekwa ndani na kusingiziwa anajihusisha na madawa ya kulevya, kwa sababu alikuwa anafuatilia kesi ya mwanadada Elizabeth Michael. Kwa hiyo ana historia kubwa sana juu ya huyu mwanamke, amepitia changamoto nyingi sana hadi kumpata Elizabeth Michael. So unapokuja wewe kusema kwamba unamtaka Elizabeth Michael, basi ujue unamgusa ya Majizo kwenye mboni yake.
Kwamba yani utadhani sio mke wa mtu, eti mke wa mtu jamani huyu. Da, kweli watu. Ila nyie watu mnapenda kubali sana, mnapenda kuburi sana, okay, kutukana sana. Kwa hiyo Lulu na yeye sasa hivi hafai kula maisha. ICTZ mnapenda sana masuala ya umri. Hebu anzeni na mama yake Jay-Z, msagaji kwanza. Kama anawaza milioni 100 zitarudi vipi jamani? Mungu anawaona, lakini hata mkijifanya watoto lazima mfe tu. Tuliomwona Irene Uwoya katika dimbwi la mawazo tujuane, milioni 100 zitarudi vipi? Maskini wa Mungu. Wasi kwamba ila umri wake ni sawa tu. Wasema wanaume zao ndio wanapenda hivyo, sijui au inakuwaje? Maana Waafrika ni wadangaji sana, mke lazima awavae tofauti. Bado mdogo huyu mtoto Majizo, umri wake na huyu mtoto ni vitu vitofauti. Majei awe makini sana, mtoto atakuja kumtoa kishipa. Uwoya, if mind your business with the person, kifua kipana kama pazia la leba. Nasema kwamba du, ila Zuma eti ana watoto wawili, mbona Kajala husemi? Tumbo ndio lilikuwa linamnyima raha, sasa hivi naona ameshaliwezea, ndio maana anavimba kwelikweli, anatembea kila sehemu. Wasema wewe ni fala hiyo, mshangazi kabisa inaonekana. Calculate is not calculating, ni kichwa cha Irene Uwoya kinavyowaza tu. Mbona kama vijora pambe tu kutoka kwa okay. Wasikwamba aliyekuambia ukizaa haupendezi ni nani? Sisi hatuhusu, mjilinganisha basi nyie tuone nani ni bora, maana mambo ni mengi kwelikweli, mambo ni mazuri. Wasikwamba anasemaje? Elizabeth Michael ni kazuri kwelikweli, ni kadada poa. Yani hakajawahi kuchuja hata siku na moja, kanaendelea kuwa bora kwenye ubora wake. Yes, kanaendelea kuwa bora kwenye ubora wake. Ni kazuri of course, na miongoni mwa watu ambao mimi nilikuwa nafikiria siku moja nitakuja kudate nao, basi alikuwa ni Elizabeth Michael. Ya ndio hivyo sasa, ndoto zilikuja zikafia njiani. So unajua maisha jamani, ni mzuri sana. Japokuwa naye pia alikuwa na ndoto za kuja kuwa na kina Justin Bieber, alikuwa anawaza hivyo ndoto tu jamani, lakini amekuja kuishia kwa Majizo. Maisha ya bana, unapanga na kupangua, lakini mwisho wa siku sasa kutimiza ndoto zako inakuwa ni kazi kweli kweli. Inakuwa ni shughuli pevu. Bwana, mimi sio mwingiaji sana, wewe comment yako hapo chini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na video zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Usahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunahakikisha mwanafamilia wa Together Online unapita nazo kila wakati. See you once you see me again kwa info na updates za kutosha zaidi. Ciao.